Karibu sana Dizzim Online, na kikubwa sana sisi tunapopata nafasi ya kupiga story na watu wenye vipaji kama ninyi ni kuhakikisha tunakufikisha sehemu ambako utakwenda kukutana na mafanikio yako.
Asante.
Slogan yetu hasa kubwa ni hiyo. Kwa mfano kama mimi napenda sana kuzungumza na mtu ambaye naamini miaka inayokuja tutakutana sehemu ambako atakuwa amefanikiwa zaidi. Tunaamini hivyo.
Ndio.
Emmy Sango, mara ya kwanza mimi kukusikia ilikuwa ni kupitia wimbo wa Radio Presenter. Na huo wimbo sijui historia yake iko vipi, kwa sababu ilionekana ni kama ulikuwa unampenda mtangazaji kupitia kile ambacho anakifanya.
Yeah.
Historia iko vipi? Kuna mtangazaji yote ambaye pengine alikuwa anakuvutia mpaka wewe kufikia idea hiyo?
Hapana, ukweli ni kwamba nilikuwa na rafiki yangu wa karibu, ila yeye ndo alikuwa anamkubali sana radio presenter mmoja wa kituo fulani hivi cha TV kikubwa. Kwa hiyo nikawa nikikaa naye muda wote anamuongelea huyo mtu. Ikifika muda ambao ni kipindi cha huyo mtu anayeongelewa, yani hadi mimi ananihamasisha, akanifanya mpaka na mimi nikawa napenda hicho kipindi kusikiliza.
Oh.
Ikaenda nikasema, lakini kwa kuwa mimi ni mwandishi basi nitatafuta idea ambayo itakuwa inamzungumzia radio presenter. Kwa hiyo ndo nikawa nimetengeneza kupitia yeye.
Okay.
Yeah.
Radio Presenter ni wimbo ambao hatukuuona sana hasa kwa redio zile kubwa za mikoa mikubwa kama Dar.
Ndio, ni kweli.
Ulipata nafasi sana mikoani hasa Mwanza na kote ambako walibahatika kusikia na kupatia airtime.
Yeah.
Lakini kitu kikubwa cha kingine ambacho tungependa kufahamu, sasa hivi uko Dar, bado na wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mnaamini kufanikiwa kimuziki kupitia nguvu ya muziki mkoani hapa mkoani Dar es Salaam.
Ndio. Yeah, ni kweli.
Unaamini hivyo?
Yeah.
Unafikiri kipi ambacho kinasababisha situation iwe hivyo?
Kwanza kabisa naweza kusema connection nyingi, channel nyingi pia zipo huku ukitofautisha na mikoani, kwa sababu hata wadau wengi wa muziki wanapatikana huku. Kipindi mimi nipo kule sikuwa chini ya management, nilikuwa tu napata support kwa baadhi ya watu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nikawa nikifanya kazi hazipati support kubwa ile ya kupenya sehemu zingine, na ndio maana wimbo hata hukufikia sehemu zingine za Tanzania.
Okay.
Lakini tangia nimefika Dar nafanya kazi zangu, kuna nguvu kubwa ambayo naipata. Na pia connection nyingi nimepata nikiwa hapa, tofauti na nilivyokuwa Mwanza.
Okay.
Yeah.
Na utaendelea kuwa hapa hapa?
Nipo hapa kwa sababu ya harakati zangu za kimziki. Kwa hiyo harakati hata kama zitanihitaji kwenda sehemu nyingine yoyote, kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya mziki, na maana nitaenda.
Okay. Okay.
Yeah.
Kazi yako mpya ya Sitoweza, mtu akisikia bila kutambulisha kwamba ni Emmy Sango anaweza kukuconfuse na msanii mwingine yeyote wa kike Tanzania ambaye anaonekana kufanya vizuri.
Ndio.
Sitaki nimtaje, lakini nafikiri wewe mwenyewe ushajua ukisikia.
Hapana. Sijajua.
Una element za wasanii ambao wanafanya vizuri. Kiukweli mtu anaweza kusema she has been there, anaweza kahisi umekuwepo before. Kumbe ni ngoma yako ya, inaweza kuwa ni ngapi, ya pili, ya tatu.
Ya tatu.
Lakini mtu anaweza kahisi kwamba una muda mrefu kwenye industry, kwa sababu kuna wale ambao wamekuwepo kwenye muziki muda mrefu lakini hatujapata kupata ladha kama ambao umeitia humu ndani.
Yeah, ni kweli.
Idea ilikuwa vipi? Emmy Sango kafanya ngoma ya Sitoweza, inaonekana mko tayari kuachana na mtu ambaye kidogo hamkuelewana kimahusiano, ama idea ikoje?
Idea ya Sitoweza inamzungumzia mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano, lakini aliumizwa kwenye hayo mahusiano ya awali, akateswa, akaamua kuachana na hayo mahusiano. Baada ya muda yule alomuumiza sasa anataka arudiane tena, na yeye anakuwa alisha move on na maisha yake.
Okay.
Kwa hiyo na anakuwa hayuko tayari tena kurudiana naye.
Okay.
Ndio.
Yaani uliona huwezi kurudiana naye?
Ya kabisa. Na idea inihusu mimi, ni idea tu ya kawaida.
Wewe uliona hivyo? Inamhusu nani? Labda ni mshikaji wako wa karibu?
Hapana, idea ilipatikana hivi. Niliitwa studio. Nilipofika studio nikakutana na beat. Nilipopewa beat, mimi huwa ni mwandishi. Kwa hiyo yani nikipewa beat lazima nitapata kitu hapo hapo. Kwa hiyo nikawa nimepata melody ya chorus. Nilipokuwa nimepata melody ya chorus, kila nikiimba naona kuna maneno naweka, lakini nikitupia neno sitoweza inakuwa ina sound poa.
Okay.
Sasa nikasema kwani kila nikiweka sitoweza ndo ina sound vizuri? Nikasema basi ngoja mimi niweke sitoweza afu nione idea itakuwaje.
Okay.
Kwa hiyo nikajikuta tu imetokea idea hiyo sasa ya sitoweza kurudiana na mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano ya awali.
Okay.
Yeah.
Yule mtu ambaye unahisi labda pengine amepitia situation kama hii.
Yeah, ninapokuwa naandika mara nyingi huwa navaa husika. Yaani na imagine kwamba sasa ndo mimi kitu kama hiki ndo kimenitokea, yeah.
Okay. Katika kufuatilia muziki wako unaonekana wewe ni mwandishi mzuri sana, una art ya uandishi ambayo nafikiri tusingependa iendelee kuwa kwako tu.
Yeah.
Uweze kushare na wenzako. Uko tayari katika kuishi maisha ya kufanya biashara ya muziki kupitia kuandikia wasanii wengine ambao watahitaji huduma yako?
Niko tayari kwa sababu Ni kazi kama kazi zingine.
Okay.
Yeah, na pia nafanya vitu viwili, ni mwimbaji na ni mwandishi, na nimeanzia kwenye uimbaji na uandishi mpaka ninafikia hapa, na natarajia kufika mbali zaidi kwa kupitia vipaji vyangu viwili vyote.
Okay.
Ndio.
Bongo kuna shida moja kubwa. Msanii akimwandikia msanii mwenzake, labda walikuwa studio bila mazungumzo ya kwamba twende unisaidie kuandika, wakasaidiana saidiana kwenye mazingira ya studio, hata kuja kutoa credit. Sana sana ambacho utakuja kukisikia ni complain huko nje, ah, ile ngoma mimi nilimsaidia lakini hajanitaja, ingawaje hawakukubaliana mwanzoni.
Ni kweli.
Unafikiri kufanya mziki kishikaji inawezekana ikawa inanyima sana haki za wale ambao huwa wanashiriki kuwasaidia wasanii kuandika?
Yaani huo ni ukweli kabisa na ndivyo ilivyo, kwa sababu pia hiyo inatokea mara nyingi na nimeshaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata mimi ninapoamua kufanya kazi na mtu siwezi kufanya kazi na mtu kishikaji, kwa sababu najua natumia muda, natumia akili. Kwa hiyo lazima kuwe kuna makubaliano yoyote na nifaidike na ninachokifanya.
Okay.
Ndio.
Ulishaipata na tukio kama hilo la kufanya kazi kishikaji alafu mtu ambaye ulimfanyia akawa haja appreciate kwa maana ya kutoa credit?
Kuna mtu nilishamwandikia wimbo na akaenda kuurekodi. Baada ya kurekodi nikaja kuambiwa na mtu mwingine, mbona hizi njia kama njia zako kabisa? Yaani mimi nikisikia naona Emmy Sango huyo hapa.
Oh. Okay.
Ae. Kwa hiyo yule mtu nikaja nikamuuliza, vipi? Una chochote ambacho nimeshawahi kukusaidia umeenda kurekodi sehemu? Akakataa. Baadaye ndo akaja akakubali, ila sikutaka kukwambia. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilimwandikia wimbo lakini akaenda kurekodi yani kimagumashi magumashi, hakutaka kuniweka wazi.
Okay.
Na alikuwa akiulizwa akaandikiwa na nani bado anakataa.
Oh. Star gani huyo?
Siwezi kumsema.
Lakini ni star kwa Bongo.
Ni mtu ana jina. Yeah.
Tayari yani mlikutana kutana studio, kwa sababu nikiangalia kwa mfano kama hii ngoma yako mpya umefanya Flavor Records. Hii iko wapi?
Flavor Record ni studio ambayo inapatikana Mikocheni, chini ya producer Christonia hapa Dar.
Hapa Pada. Okay. Huyo mtu mlikutana hapa Pada ambaye ulimwandikia?
Yeah, nimekutana, naweza kusema tangia nimefika Dar, nimebahatika kukutana na wasanii wengi wengine wakubwa na nimeshawahi kushiriki kwenye project tu nyingi za wasanii hapa ambazo zimetoka.
Okay.
Yeah.
Unahisi kutowataja itakupunguzia kitu ama itakuongezea kitu?
Naweza kusema kwamba ni kutokana na makubaliano na vitu vinavyoendelea.
Ah, okay.
Lakini kwa sasa hivi ina maana kama hata nipo kwenye process za kumwandikia mtu wimbo, nadhani muda mwafaka utakapofika nitazungumza labda nimefanya project fulani, kwa sababu sifanyi tena kazi kishikaji.
Oh.
Yeah.
Okay, mara nyingi sana sasa hivi tumeweza kuona kwamba management ni moja ya chombo ambacho kinaweza kumfikisha msanii katika nafasi nzuri na kulinda brand yake.
Ndio.
Na kwa upande wako wewe una vitu viwili, wewe ni msanii, at the same time wewe ni mwandishi mzuri wa muziki. Sasa utataka kuwa na management zenye sehemu mbili, labda uwe na mtu ambaye atakumanage katika upande wa usanii, at the same time una management nyingine ambayo ina manage upande wako wewe kuandikia wasanii muziki, kwa maana ya kufanya biashara ya kuuza uandishi wa muziki.
Kwa sasa hivi na management ambayo inanisimamia kwenye uimbaji na inanisimamia katika utunzi. Bado sijazigawanya, lakini siwezi kujua mbeleni itakuwa vipi. Tutaangalia nadhani.
Ili kujua inakuwaga mipango.
Yes, ndo nasema ina maana itakapofikia hatua hiyo pia nitasema kwamba na management ya muziki na na management ya utunzi.
Mipango iko vipi? Ah, okay.
Ndio.
Sawa. Sitoweza ngoma imeshatoka audio na nafikiri walio wengi wanafahamu mfumo wa muziki jinsi ulivyo Tanzania. Unapotoa audio tunatamani kuona idea yako katika audio tuione katika mfumo wa picha kwa maana ya video. Lini tuitegemee video?
Video inatarajiwa kutoka kabla ya Idi, na lakini video iko tayari kabisa. Ndio.
Kabla ya Idi.
Kabla ya Idi.
Ah, kwa nini umeitoa katika kabla? Pengine usiitoe baada.
Ni kutokana tu na mipangilio ya management yangu.
Okay.
Ndio.
Wamekupa sababu za kwa nini mnafanya hivyo? Kwa nini tunaitoa kabla?
Kila kitu kinafanyika kwa target, kwa hiyo target imeturuhusu kufanya hivyo, ndio maana tumefanya.
Okay. Sijui kama unaamini katika collabs ndio uweze kufanya vizuri zaidi.
Yaani siamini katika collab na naamini katika kujitengeneza mwenyewe, kwa sababu naamini kizuri huwa kinajiuza. Yaani nikishafika pale ninapotaka kufika, hata collab zitanifuata zenyewe.
Okay.
Yeah.
Okay, ngoja nivae uhusika wa shabiki. Uhusika wa shabiki kwa bahati mbaya ama nzuri amekutana na muziki wako, alafu kakufananisha na msanii Ruby kutoka Tanzania, kuanzia kuimba mpaka muonekano. Unaweza kumwambia kipi?
Mi na Ruby tuna utofauti mkubwa. Kwanza muonekano ni tofauti. Mi ninavyovaa na Ruby ni tofauti. Pia uimbaji tofauti. Mi ni mwimbaji pia ni mtunzi. Ruby anaimba. Sina uhakika kama anatunga nyimbo. Lakini pia njia zangu ambazo natumia katika uimbaji ni tofauti na Ruby. Emmy Sango ni msanii ambaye ni tofauti.
Japo mtu anaweza akanifananisha, lakini mtu akinisikiliza vizuri mimi, akamsikiliza vizuri na Ruby, atauona utofauti uliopo.
Okay.
Yeah.
Ni kioo kipi cha msanii ambacho ukikitazama unajiona wewe?
Kio?
Kioo kipi ambacho ukitazama ukaangalia kazi ya sanaa ambayo anafanya msanii fulani, ukikitazama unajiona, ah, mimi naweza natamani ama nimekuwa ama I think mimi ni mtu ambaye nina mienendo ya kufanana fanana kama msanii fulani.
Ai. Vanessa Mdee.
Okay. Ni kioo chako ukijitazama unaweza kujiona.
Kabisa, Vanessa Mdee.
Ilianzia wapi wewe kujiona hivyo?
Baadhi ya vitu vingi sana, kwa sababu Vanessa ni msanii wa kike ambaye namkubali na namfuatilia harakati zake. Yeah.
Okay. Kolabo au amini? Je, tutakuja kuziona kolabo za Emmy Sango na msanii yeyote ambaye anafanya poa sana Bongo?
Baadaye kabisa, siwezi kuahidi ni lini kwa sababu kwa hivi karibuni hapana. Na kwa hivi karibuni nimejipanga kuachia project zangu mwenyewe.
Okay.
Ndio.
Okay. Sisi tunashukuru sana. Na pia tungependa kufahamu aliyeshiriki kwa kiasi kikubwa mpaka video inaweza kuwa kali kwa wiki ambayo utaiachia.
Director wa video ni Jeff.
Jeff wapi?
Yeah. Anapatikana THT.
Oh, okay.
Alifanya Sina Malingo ya Kajanito.
Oh, yes.
Yeah.
Safi. Unajua mara nyingi sana mtu akishapita kwenye mkono wa THT tunakuwaga sana na uhakika. Wewe umepita huko?
Yeah, iko vizuri. Mimi sijawahi kupita huko.
Okay.
Mimi ni talent ambayo nimekuwa nayo, ukafika muda nafanya nikaanza kufanya hivyo. Kwa hiyo sijapitia kokote.
Okay. Una kioo kipi ambacho utakiongeza kwenye muziki wako mbali na kuwa tayari tunakuona wewe ni mwenye uwezo? Lakini unajua mara nyingi sana kwa watu ambao wanatamani kufika mbali huwa hawaridhiki kwa chochote. Lazima mtu atake kujiongezea na kujipandisha zaidi ya pale alipo. Utajiongeza wewe kwa namna ipi ili uweze kuwa zaidi jinsi ulivyo?
Kwanza kabisa, kwa mfano kwenye swala la uimbaji. Pamoja na kwamba na talent ya kuimba, lakini mimi ni mtu ambaye huwa na madarasa ya vocal training. Lakini pia kwenye swala la utunzi pia huwa nakutana na watunzi ambao wameshafanya, kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanajifunza kupitia wao. Alafu mimi ni mtu ambaye napenda kujifunza kila siku. Na huwa sikubali kufanya kitu kibaya.
Okay.
Ya, yani nikifanya kitu mtu akiniambia hiki ni kibaya, naweza nikalia, yani da, najilaumu afu nafanya tena, sikubali, namfuata tena mpaka appreciate. Kwa hiyo hivyo huwa najifunza sana.
Okay.
Yeah.
Katika safari za muziki hasa kwa wasanii na mashabiki, watu huwa wanahisi msanii fulani anajisikia bila kujali kama ulishakuwa naye karibu akaona tabia ile. Wao wanajaji kulingana na kile ambacho wanakiona wao kwenye mind zao. Nafikiri pia wewe inawezekana ulishakutana na situation kama hiyo kwamba msanii fulani unamuona alafu unahisi kama anajisikia hivi, alafu siku unakutana naye ikawa totally different. Ni yupi alishakutana akakupatia ma reception ambayo haukuitegemea? Msanii star Bongo.
Kwamba akawa anajisikia au hakujisikia.
Hakujisikia, ni pengine alikuonyesha
Barnaba. Barnaba ni mchangamfu sana. Yeah.
Yaani alikupatia reception ambayo hukutegemea.
Sana.
Mbali na ukubwa alionao.
Yeah, Barnaba.
Okay. Thank you so much for coming na tunashukuru sana kwa nafasi nyingine na kitu kingine. Usisite kupita Dizzim Online tupige story, au sio?
Haya, poa, asante sana.
Asante sana, karibu tena.